Sagala Bigwa, bigwa, bigwa.
Naona umegairisha kuondoka, umerudi. Nilikuruhusu uondoke, niliridhia ili ufikishe salamu zangu kwa baba yako. Kawaida ya hapa kijijini kwangu, mtu yoyote anapoingia basi anakuja kwa ridhaa yake, kutoka ni kwa ridhaa yangu. Ila wewe umerudi kwa ajili ya kumfuata dada yako, si kwa kuondoka naye. Na wewe utabaki hapa kwangu na utaishi hapa. Ingia ndani.
Lile na wakati liwingeno ololigwa. Lolo ebize ndoa ololiodeba lyakotimba. Shiteho shandogo moliko tole. Olole mamoliko twale.
Mkuza, samahani, kuna kitu nataka unisaidie. Nimekaa, nimewaza, nimetafakari. Najua wewe ni msaada wangu mkubwa sana, na ndio maana nimekuja kwako. Kavungwa na Memena wanataka kuoana, na mimi sitaki hilo swala litokee. Sitaki waoane kabisa.
Wewe hapo unataka nikusaidie nini?
Nataka umuue Memena.
Wewe si unajua huyo ni dadangu na tumechangia baba.
Sawa, mmechangia baba. Uliwezaje kumteka usiweze kumuua? Hilo ni jambo rahisi kwako Mkuza.
Na kama nikifanya hiyo kazi yako, wewe utanilipa nini mimi?
Mkuza, mama yangu alituachia ekari ya mashamba, dada yangu matatu na mimi matatu. Mimi nitakupa wewe matatu kwa ajili ya hiyo kazi yangu nifanyie. Nakuomba Mkuza.
Hata mimi marehemu babangu ameniachia hekari 35 katika hiki kijiji cha Bigwa. Hizo hekari zako tatu sio kitu kwangu. Labda kama nitakuwa na wewe usiku mmoja, alafu malipo yangu nenda ukaniletee nguo ya ndani ya mzee Cheni.
Mke wangu, nadhani umemsikia yule kijana alichokuwa anakiongea pale. Alafu anaongea kwa kujiamini, eti hapa mimi sing'oki mpaka lije greda. Mimi kimeza huyo. Sasa basi nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Yeye anajifanya kenge, mimi nataka nimuonyeshe umamba. Na kama mimi nitashindwa juu ya hili, nitatoka hapa nitakwenda kwa mzee Chendo kumwambia kwamba yule kijana unayemtafuta yupo pale kwangu.
Hapana mme wangu. Hebu subiri kwanza mpaka baadaye. Labda yule kijana ana hasira. Mpaka mida ya baadaye atakuwa hasira zake zishatulia.
Mimi kama ataendelea hivyo, mimi sina budi kwenda kule. Alafu kitu kingine mke wangu, ninachohisi mimi, au labda na hivi vipishipishi unavyovipika pika hapa nyumbani hapa, huenda kawa kwa nogewa ndio maana hataki kuondoka. Sasa basi punguza mke wangu, at least miogo asubuhi, mchana ukiweka vitu vyako vile, jioni tunakandamiza tena miogo, ataondoka yule.
Sasa mme wangu umezidi. Miogo asubuhi, mchana miogo kweli? Adui yako siku zote umsogeze karibu mme wangu. Hata akienda huko mjini huko apate la kukiongea.
Hapo kweli mke wangu atasimulia kule, nilikwenda kwa Kimeza hivi na hivi hivi na hivi kwa shemeji yake Kipunje.
Sasa
Hapo nimekuelewa mke wangu. Sasa basi mimi hapa sina budi kukaa sana na kwenda shambani. Hapa mwendo wa miogo kuanzia kesho, na kwenda shambani kuchuma miogo, hasa kuchuma kuchimba.
yani ukipunje? Hapana jamani, katuletea balaa. Tena balaa lenyewe sio la nchi hii, la nchi ya Dabani.
Mkuza, sasa mimi nitawezaje kutafuta nguo ya mzee Chendo ya ndani?
Hata mimi nitawezaje kumuua Memena aliyakuwa ni ndugu yangu?
Mkuza, sikiza nikwambie, mimi nitakupa usiku mitatu tu. Tutakuwa wote. Naomba nifanyie hiyo kazi yangu.
Mimi usiku mmoja tu nikiwa na wewe unanitosha, yani manake ladha nakuwa nimeshaipata, sitaki kurudia mara mbili. Huwa ni mbaya sana.
Mkuza, mbona unanipiga na kitu kizito?
Fanya nilichokuomba kama unataka kazi ifanyike, ila kama huwezi.
Basi sawa. Mimi nimekubali kulala na wewe usiku mmoja. Acha nikaitafute nguo ya mzee Chendu na kuletea.
Kavungwa mpenzi wangu,
Naam.
samahani, nakuomba sana, nakuomba, naomba swala la ndoa tulisitishe kwanza. Kuna kitu ambacho nataka nifanye kwanza kabla ya kufunga ndoa.
Memena, mbona mapema kiasi hicho? Ama ndo umegaili moja kwa moja?
Hapana, wala hilo swala haliwezi kusitishwa moja kwa moja, ila kuna kitu ambacho nikikifanya mimi na imani moyo wangu utakuwa na amani sana. Ndio maana nakuomba sana mpenzi wangu nisaidie katika hilo.
Sawa, lakini ni jambo lenye umuhimu kiasi gani linalosababisha mimi na wewe tukashindwa kufunga ndoa? Hebu niambie.
Kavungwa, huenda unaweza usinielewe, lakini nakuomba tu nikubalie, kwa sababu ni jambo ambalo litanipa amani na furaha nikishamaliza.
Sawa, na itachukua muda gani?
Dadangu Karo.
Kaka, hem subiri kwanza. Kuna vitu naviona hata sivielewi. Wewe umenitoa mjini umenileta hapa. Umeniambia nikuletee pesa ili tumchukue Zuhura tuondoke. Vipi? Kuna vitu sivielewi. Tunaondoka saa ngapi?
Yaani sikiza dadangu, usivyoelewa wewe na mimi sielewi hivyo hivyo. Yaani hichi kichwa hichi kama nakupa wewe ndani ya dakika hizi mbili unanirudishia muda huo huo.
Ah, mimi hicho kichwa chako sikitaki. Hicho kichwa chako nakijua vizuri, mimi sikitaki. Ninachohitaji hapa ni muda gani tunaondoka na wewe Zuhura?
Wewe fanya subira, Zuhura tunaondoka naye. Unajua mimi nachanganyikiwa kwa vipi? Zuhura mimi muda ule nakupigia simu nilikuwa nimemwacha pale. Narudi pale Zuhura simuoni, nimeenda kumtafuta kote kwa Zuhura nimemkosa. Ndio kitu ambacho mimi kinaivuruga.
Ah, kaka, mbona mimi sikuelewi? Wewe umenipigia simu nije kutoka mjini nikuletee nauli hapa kwa ajili ya kumchukua Zuhura. Na umenihakikishia kabisa uko na Zuhura na umeongea naye. Sasa hivi tena unaniambia haonekani.
Bwana dada, nisikilize kitu kimoja. Wewe fanya subira dakika chache tu. Mimi nahisi Zuhura atakuwa yupo kwa mzee Chendu. Acha mimi nitoke hapa mpaka kwa mzee Chendu. Nitumie wanaume wangu nirudi na Zuhura hapa. Na kama nitamkosa, nitakuruhusu wewe uende mjini.
Sawa, mimi nimekuelewa. Unajua mimi kule nimefunga ofisi. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa mpaka jioni. Huyo Zuhura wako asipopatikana mimi itabidi niondoke.
Sawa, kama nitakuwa sijarudi wewe umeondoka. Hizo fedha hakikisha unaziacha.
Sawa, haina shida.
Kingine nakupa angalizo. Ukiona kimya na simu yangu haipatikani, unapajua hapa.
Usijali kaka.
Bigwa, bigwa.
Sijafahamu litachukua muda gani, lakini na imani utakuwa ni muda mchache sana.
Naomba nikuombe kitu kilichokawa kimoja. Hilo jambo unaloenda kulifanya lisiwe la hatari.
Wala sio jambo baya, siwezi kudhurika na imani kabisa, na tutakuwa pamoja mimi na wewe. Asante. Lakini pia napenda sana mwanaume msikivu kama wewe. Nakupenda Kavungwa wangu.
Nakupenda pia Memena.
Sawa basi, mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Baadaye si tutaonana. Bye.
Maina, nakupenda kali kweli.
Hata mimi nakupenda pia.
Samani bro. Baruza.
Baruza ndio nini? Yaani umefundishwa na wakubwa zako kusalimia watu wazima, baruza.
Hamna, kawaida sana bro, hiyo ni salamu tu ya kawaida sana.
Haya. Na hizo nywele hapo kichwani umezichoma moto au ndio urembo wa vijana siku hizi?
Hamna. Huu ni urembo tu usela bro. Kama ulivyokuwa na vilasi hivyo. Hapo chewa.
Umenisimamisha hapa, shida?
Acha nitambulishe kidogo. Mimi naitwa Abu aka Kapile au Gosi.
Wewe sio Gosi. Mimi nakujua vizuri sana. Na huyo Gosi unamsema wewe, mimi namjua. Gosi kaisha kufa na tayari tumezika. Baba yangu alinipa storia kidogo ya kuhusiana na wewe na ukoo wako. Mama yako alizaa watoto wawili, ila mmoja alimtorosha na walimtabiri kuwa na nguvu za ajabu, inawezekana ni wewe. Lakini mbona huna huo muonekano kama wa kiganga au mizimu?
Tuchane na hayo bwana bro. Unajua toka nilivyoingia hapa kijijini nasikia sifa zako nyingi sana za uzuri, za mabaya na mtu jasiri sana. Yaani mimi naamini kama nitakuwa na wewe katika jambo langu basi hakuna kinachoshindikana kabisa.
Shida gani?
Njoo kungate sikio kidogo.
Kipunje, kwa nini umekaa barabarani peke yako? Alafu unaonekana una mawazo sana. Una shida gani?
Ni kweli Beatrice, akili yangu kidogo haipo sawa. Nadhani unakumbuka mara ya mwisho kuonana mimi na wewe, nilikwambia kuna mtu naenda kumpokea. Yule mtu mimi nimeshampokea, ni rafiki yangu na nipo naye nyumbani. Na kuna vitu vyake anatakiwa aje kuvikamilisha huku kijijini. Changamoto ni kwamba hawezi kufanya jambo lolote bila ya mimi. Na dada yangu hahitaji nishirikiane na rafiki yangu kwa kitu chochote. Kwa hiyo inanifanya nakosa amani na ninaingia katika msongo wa mawazo kama hivyo unavyoniona.
Ni jambo gani hilo?
Mimi nadhani halina umuhimu sana kwa sababu vitu vingine huwa ni siri. Kwa hiyo tuachane na hayo. Vipi, Chaupepo yupo?
Chaupepo hayupo, aliniaga anaondoka anaenda kwenye shughuli. Mamake mkubwa anamtoa mwanae mwali. Hivyo wiki ijayo atakuwa yuko hapa, atarudi.
Sawa.
Mimi naona hakuna sababu ya wewe kuendelea kukaa hapa. Maana utaendelea kujiumiza kichwa. Hivyo naomba tuongozane mimi na wewe tuelekee dukani.
Sawa, naweza nikakusindikiza kwa sababu sina popote pa kwenda kwa sasa hivi na sihitaji kwenda nyumbani kiukweli. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana tu.
Sawa, alafu jioni naomba uje nyumbani. Kuna vijimatunda viko pale. Nikupatie.
Hamna shida, nikipata wasaa nitakuja.
Unapoling'ata ili sikio, hakikisha usilimalize. Waswahili wanasema unataka uniingize mkenge. Bila shaka utakuwa umetumwa na mzee Chendu wewe.
Acha kumbwaya bro. Mimi mwenyewe najua maisha hayo yapendi. Tufanye kazi bana.
Sawa. Ila mimi sieleweki. Michizi. Muda mwingine zipo, muda mwingine hazipo. Hiyo kazi tutaifanya. Ila nitakuwa macho kutazama, maana mimi ni kama sungura. Ninasinzia ila jicho bado jeupe. Halijafumba. Ukinigeuka nitakufanya kitu hakipo. Sawa? Kuna vitu vyangu namalizia kuvifanya. Nikimaliza hivyo vitu tutafanya hilo jambo lako. Na usisahau, wananiita Mkuza au jitu jeusi la mtumba.
Ilo jitu la mtumba ndo nataka nifanye nalo kazi. Sema nini? Tumekutana mimi na yeye njiani, sema mtaani kwako mimi sikujui unajua.
Ukitaka kupajua kwangu ni muda wote, saa yoyote, iwe mchana usiku. Kwangu mimi mpaka misukule na maiti wanapajua. Hata mtoto aliyezaliwa leo muulize na patafuta kwa Mkuza, utafika.
Baluza.
Baluza baluza.
Chewa.
Baluza baluza.
Nia, unaelekea wapi?
Abe, naelekea hapo juu mara moja.
Sawa. Kuna maagizo nimepita hapa nataka nikuachie. Kuna sehemu naenda mara moja na nitachelewa kurudi, huenda nitarudi jioni. Hivyo utakavyopika chakula cha mchana naomba usiniwekee.
Dada, unaelekea wapi?
Swala la kujua mimi ninaenda wapi wala halikuhusu. Ila dada Ndeloza atakapokupigia simu, mwambie kuwa nipo nyumbani.
Haya, sawa.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegaro chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa